Mimi nauliza swali langu, Arafa ni nini?
Alhamdulillah, kijana wangu ndugu yangu anauliza Arafa ni nini? Arafa ni neno la Kiarabu. Maana yake nini Sheikh Ismail? Amejua. Naam, Arafa ni amejua. Naam. Mtu mwingine aulize swali. Sio kupa jawabu, sio?
Sheikh anasema
Watu wengine wanauliza maulidi nini? Maulidi ya Mtume, kuzaliwa Mtume. Kwani kuzaliwa Mtume Makka, amekufa Madina, hata wakafiri wanajua. Kwa nini naulize mimi? Sheikh, maulidi ipo? Ipo. Maulidi ya Mtume ipo, ipo. Wa bibi amezaliwa Makka, amekufa Madina, ni maulidi kuzaliwa. Sasa wewe kitu kingine niulize, Arafa kujua. Haya, jawabu inakuja.
Jawabu limekuja.
Arafa ni tunajua mtu yeyote, nakwambia shehe wangu nionyeshe katika Tanzania sehemu inaitwa Arafa. Ipo?
Hakuna.
Iko wapi? Waislamu wote Arafa iko wapi?
Iko Maka.
Maka. Basi yuko kule. Mimi masala khilafia nasema kila mmoja anachukua kauli hii iko sawa, huyu anachukua kauli sawa. Lakini mimi naona Arafa fadhila yake imekusanyika cocktail. Nasema sio vijana, imekusanyika ufadhili wake ni zamani na sehemu pamoja. Umeelewa? Maana khilafu imekuja Arafa fadhila yake siku au sehemu. Umeelewa? Hivyo mpaka kwambia Arafa siku ni siku tu tarehe 9. Sasa tuangalie kule. Mwingine kwambia hapana, ina wameoana, sema yuko pamoja. Lakini hata kama nasema uko pamoja, sio manake namkufurisha hao, namchukia hao, naona hao wamepotea. Hapana, hii masala khilafia nimesema zaidi ya mara 1000. Hata kama mimi sijafunga Arafa sipati dhambi, lakini hii kitu asisababishe kuvunja umoja wa Uislamu. Umoja wa Uislamu ni muhimu sana sana sana. Nakumbuka kauli al-Imam Shatibi Sheikh Ismail
Naam.
katika kitabu yake Al-I'tisam, anasema katoa kipimo huyu Sheikh wetu al-Imam Shatibi maarufu ya alim kubwa kabisa, anasema nataka kujua wa ulama wa dunia na wa ulama wa akhira. Simeangalia ulama wa akhira kama wamekhtalafiana masala ya dini ndogo ndogo. Jamani, ikhtalafiana sio hakuna mtu ikhtalafiana sala tano, ni mambo ya tawi ndogo ndogo wa Uislamu, khilafu ipo tangu sahaba. Sema ulama kama wamekhtalafiana mambo fiqh ndogo ndogo hii wamekhtalafiana, lakini wamebaki kumpendana. Hawa wasema ujue ulama wa akhira.
Naam.
Anasema kama umeona ulama katika mambo ya dini ndogo ndogo hiyo wamekhtalafiana, lakini uweke baina yao farqa, anasema ujue kabisa hao ulama wa dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi inshallah nitakutoa kitabu kuhusu huu kauli hii natoa na kauli hao natoa na ushahidi wao hao na ushahidi wao hao. Alafu mimi kauli naona sawa natoa ushahidi wake, lakini bila kumkosoa mtu, lakini masala khilafia. Nataka nimalize kitu moja mchango. Maana nimesikia mtu mmoja akanipigia simu asema, shekhe, mbona nyinyi ibada unafanya teknolojia? Sitakuja taja jina lake kijana. Nasikia yupo hapa hata. Mbona nyinyi unafuata teknolojia? Kivipi? Kule umetangaza hujaji nyinyi unafunga alafu siku ya pili unasali. Kweli mimi nasali siku ya 10 ambaye nafuata kwa watu wa haji. Zamani teknolojia ilikuwa hamna.
Walikuwa na swali lingine wanauliza hivi.
Teknolojia inabadilisha dini, na Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Jamani, hoja kijana dhahiri, sawa sio sawa? Katumia aya dini imekamilika. Maana Imam Malik anasema ma lam yakun dinan, siku ile lam yakun dinan al-yawm. Dini alikuwa kama anasema kitu alikuwa sio dini, hawezi kuwa leo dini, sio? Anasema dini imekamilika. Mbona nyinyi mnafuata teknolojia hii, si mambo hii ya aya akatumia, lakini sio mahala pake, lakini amejitahidi. Mwambie kijana wangu sio sahihi hivi.
Mimi nakuuliza swali moja, nakwambia. Morogoro Dar es Salaam kilomita ngapi? Sasa kama 200. Redio umekuja lini redio? Kwanza acha mambo TV, social media jana juzi tu. Redio kwanza imetengenezwa kabla 130 sana. Umeelewa? Kabla miaka 130. Tena umeanza kusikiliza nchi Italia kule karibu tu. Yaani bado hajasambaa katika dunia. Niulize swali. Kabla miaka kwanza hivi nyuma miaka 150 ilikuwa redio ipo? Sema hamna. Watu Morogoro na watu Dar es Salaam walikuwa wanafunga na wanafunga Ramadhani kuingia na kutoka, na wanafunga Arafa, kila mmoja anatafuta yake. Kweli sio kweli? Ulizeni wazee Morogoro, Dar es Salaam hapa. Mimi sikusema Arusha, Mtwara, Lindi, mbali hivi tu. Gari inatembea siku mbili, ilikuwa njia mbovu kabisa. Siku mbili mpaka tatu, kinaambia mzee mmoja Morogoro hii. Arusha anachukua wiki mbili. Sasa mandama mwezi wa Dar es Salaam wakati ile umeona itafika habari kwa Morogoro? Inafika haifiki? Walikuwa wanategemea nini? Wanategemea mmoja wao Morogoro aone, na Dar es Salaam wanategemea mandamu wao mmoja wao aone. Tatizo kwa wapi? Taarifa hafiki siku ile ile, redio hamna. Nauliza leo Morogoro, unakubali Morogoro leo aende kinyume Dar es Salaam kama ile kabla
Kabla ya redio.
ya redio? Nasema hapana. Baba wao wanafuata teknolojia ufuati, kaka kimya. Mimi masala hii ndugu zangu ni khilafu baina ahli ilmi. Takie watu wa nchi moja, Waislamu wa Tanzania nchi moja kukhtilafiana ni aibu. Saudia, Yemen wanakhtilafiana Ramadhani kuingia kutoka. Lakini kwa nchi moja, Waislamu moja katika nchi moja naishi kukhtilafiana pamoja na masala khilafia haipendezi. Wewe leo umekula Eid, jirani yako amefunga. Kesho anakula Eid, wewe umeanza Shawwal leo.
Mke leo kala, kesho
Mke wako anakwenda kinyume na wewe.
na watoto labda.
Nakwambieni kina mama, katika masala khilafu hii, hata kama una ilmu usiende kinyume ya mume wako. Madama wanaume kule ulama umeshindikana umoja, wewe fuata mume wako kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani na Arafa. Maana masala madamu iko khilafu, wewe uko chini ya mume wako, wewe unakula leo mume wako jana, ndio nini? Na watoto wanaenda, sio sahihi.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.